Nyingine tena kwenye masikio na macho yako kupitia SamMisago, na hizi ni updates za Mr. Update. Mimi naitwa Danzo, niko na Dulla Makabila, alikuwa yuko chumbani anajiandaa kwa ajili ya show, so nikamtoa ili tupige stories mbili tatu. Dulla, mambo vipi?
Kama kawa niambie bro.
Misheni aje?
Shwari.
Wewe ni msanii wa Singeli ambaye sharobaro, yani unajiweka classic lakini unafanya mziki wa Kiswazi sana. Haijawahi kuharibu biashara unaoifanya?
Kwanza mwenyewe tunajisikiaje kumhoji Dulla Makabila? Wewe kama wewe unajisikiaje kumhoji Dulla Makabila?
Kama kawaida, sasa mimi nitajisikiaje kukuhoji wewe tena? Wewe mwenyewe unajua.
Hiyo mimi haiwezi kunalipia chochote kwa sababu sana sana inaniongezea tu thamani. Unajua Singeli ni muziki ambao before yani haujafikia hapo ulipofikia, watu walikuwa wanachukulia Singeli muziki mmoja wa kiuni sana. Unajua lile jambo likawa linapelekea hata mashabiki zetu ili uende nao sawa, lazima wewe mwenyewe tu uwe mtu wa kukaa nao maskani, uwe mtu wa kupiga vitu, sawa, uwe mtu fulani ambaye ile yani smart yani hakuna yani. Kila kinjunga chako mlaba nini, yani uwe msela fulani ile mchafu, si unajua. Lakini ile mimi nikaja kuibadilisha ile dhama. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kabisa kwamba Singeli leo sawa, mtu anaweza hata kusimama hata klabu akaimba. Singeli ilikuwa ingi club hapo. Yaani ukipiga klabu watu wanakuambia nini hichi? Si unajua? Lakini mimi kujiweka kwangu smart, sawa, naona hata kuna wengine nao ambao pia at least hata nao pia wanaiga, sababu mimi smart sijaupatia kwenye Singeli babu. Umeelewa? Mimi naingia tu kwenye muziki yani niko tofauti yani. Umeona? Ndio maana leo ukiniangalia katika tofauti zangu mimi na wasanii wengine wa Singeli, hicho ndo cha kwanza. Yaani mbali na kuimba na nini, lakini hicho kina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ile inafanya mnaaminika. Leo hii bro, hata wewe hapa nikija tu nikikuletea tu msanii labda wa Singeli, yani muonekano wake tujalizika nao, sidhani kama utalizika hata uondoke ofisini umeacha external sijui ma iPhone. Yani lazima utakuwa unajishtukia. Umeelewa? Lakini Makabila hapa sawa, nimefika mpaka Msoga kwa Mheshimiwa Jakaya, nimefanya show. Umeelewa? Nimetoka nimeingia sehemu kibao. Juzi marehemu Reginald Mengi aliniita pia. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengi ambao sikuwahi kutegemea kangaweza kukutana, lakini naamini kabisa mpaka napata hizo nafasi kwa sababu watu wameniamini kutokana na jinsi ninavyojiweka.
On point sana. Wakati tunapiga story uliniambia Danzo, unajua mimi wakati naingia Mkubwa na Wanawe pale nilikuwa natakiwa niimbe Bongo Flava na nimeasa sana kwenye Bongo Flava, baadaye nika shift kuja kufanya Singeli. Kwa nini ulishift?
Nakumbuka kuna siku nilikuwa Mkubwa na Wanawe, kuna nyimbo ilikuwa inanisumbua sana. Nilikuwa kila nikiimba nakosea, naimba nakosea, naimba nakosea. Aslay akaniambia, Dulla, mbona unajipa shida? Wewe si muimba viduku, kipindi hiko sio Singeli ni viduku. Baki huko huko, muziki unaenda kuwa na nguvu. Akawa ananiambia mwanangu. Kwa hiyo yale maneno yake kwa muda ule sikuyatilia maanani. Sawa, ila siku zinavyozidi kwenda nikaona kabisa mbona kwenye Singeli naenda kuwa na nafasi. Nilipotoa ile ngoma ile ya nani ya Makabila, Watanzania wakaipokea na ndio ikanibadilisha jina. Mimi nilikuwa naitwa MC Dulla, mzee wa Yanga. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Yanga le. Naipenda Yanga watoto wa Jangwani. Ile ndio songi langu la kwanza kabisa nimeingia studio. Umeona? Kwa hiyo ule upepo ulianza nao kwenye Yanga ukaja ukakubali. Da, mwanangu mwisho siku sasa Yanga akawa na perform kina Msaga Sumu. Sawa, yani show ya Msaga Sumu naenda yani inapiga ngoma yangu ya Yanga afu anaimba yeye. Unajua napata mahela mbele yangu yani mpaka 400,000 5, afu mimi mwenye nyimbo niko pembeni nachezeshwa 20,000 na rudi kulala. Inaumiza, lakini nikasema Mungu kashanipa mimi talenti, kwa hiyo nina uwezo nikafuta dude kali kuliko ile. Nikakaa ndani mwanangu nikachora ile Makabila. Hawajakaa vizuri nikapigilia utoto utoi, ndio pale nikaenda kuwa Dulla Makabila. Yeah.
Unajiita rais wa Singeli. Kwa nini unajiita hivi?
Mimi sijiiti rais wa Singeli, mimi najiita mfalme wa Singeli kwa sababu ninapojiita mfalme wa Singeli namaanisha bro, mimi na vitu vangu vingi sana watu ambao wanavichukua na wanavitumia, sawa, na vitu vyao vinafanya nini? Vinaenda. Sijui umeelewa vizuri. Mimi hapa naweza kusema kitu kimoja kwamba mimi Dulla Makabila, sawa, leo nafanya Singeli, sawa, na wasanii wengine wengi wanafanya Singeli, lakini mimi nakuwa mtu ambaye nilivyojipa tu jina wengi sana waliniataki mimi, tofauti na kama Msaga Sumu anavyosema yeye rais wa Swahilini au Sholo Mwamba anavyojiita yeye kapteni, umeelewa sijui. Kwa kila mtu anakuwa na nini, Ananiatakia. Why wanajiita wewe mfalme wa Singeli? Umeona? Kwa nini yani kwa nini wewe mfalme wa Singeli? Kwa nini sio mimi au sio mtu fulani? Yani leo ukitaja Singeli, sawa? Yani kwenye kichwa chako cha kwanza anagonga Dulla Makabila. Yani tukisema tuende kwenye ukweli. Yani kwa sawa sawa hapo ukitaja Bongo Flava unacha afu nasema bwana Diamond simjui. Mtu kabisa wote kwa mtoto wa Ilala. Umeona?
Alafu by the way mimi ni mtoto wa Ilala.
Kwa hiyo naona kabisa hizi zinakuwa chuki binafsi. Kwa hiyo inabidi waelewe tu kama mimi ndo Dulla Makabila na mimi ndo nawakilisha muziki wao na mimi ndo naingia sehemu nyingi ambazo hawawezi kuingia. Umeelewa vizuri? Pengine mpaka mimi labda nitoe go ahead. Bwana namjua huyo, fanya naye. Sio unaelewa zile? Umeona? Kwa hivyo ndivyo ninavyokuaga. Na kingine ukitaka uthibitishe kwa nini mimi najiita mfalme wa Singeli, sawa? Naomba siku yoyote ile, sawa? Hata nyinyi kama mna uwezo, andaeni jambo lolote. Afu iteni wasanii wote wa Singeli. Afu niteni na mimi. Ya iteni wasanii wa Singeli, afu niteni na mimi Dulla Makabila. Afu muone nini kitaenda kutokea pale jukwani. Yeah.
Mfalme wewe unatajwa kwamba unakunja sana. Mzee wa Bwax anasema unamkunjia sana kwa sababu labda upepo umemwamia yeye, so unamkunjia sana. Ushakutana na hizi stories na ukweli kiasi gani?
Kwanza siwezi kumzungumzia mtu kama Mzee wa Bwax. Yule mimi mdogo wangu ambaye alikuwa ananiita blaza, lakini sasa hivi anaita tena blaza kwa sababu tukapata nyimbo imeiti. Alafu Bwax imeenda nyimbo, yeye hajaenda bado. Ndio maana mimi nasemaga Bwax msanii wa Singeli. Mimi siwezi kushindana na msanii wa Singeli au nikabishana na msanii wa Singeli.
Wewe ni msanii wa nini?
Mimi msanii mkubwa wa Singeli.
Nakuelewa. Bwax ni msanii wa Singeli. Wewe?
Msanii mkubwa wa Singeli. Yeah.
Nice. Kwenye ufalme wako utakuwa unajua vitu vingi sana kwenye ngome yako, si ndio? Kwa nini nyinyi mnarogana sana?
Yani tukizungumzia kulogana. Yani kulogana hiyo sio sisi tu. Kulogana wanalogana tu maofisini, wanalogana tu kwenye mpira. Nadhani wenyewe mnaona. Kama bwana Maazi pale anakaa benchi kila siku, mwanangu naambiaga kabisa wewe unalogwa. Hamnaga goti linakuwa hivi, yani goti mechi zikaribia goti linauma zaidi, hakuna goti kama hilo. Kwa hiyo naambia kabisa mwanangu. Kwa hiyo swala zima la kulogana sio tu kwenye muziki wa Singeli. Hata nyinyi wenyewe waandishi mnalogana. Yaani swala la kulogana ni kila sehemu, kila mtu tu anatafuta namna kuweka yani aonekane. Sawa, aonekane sababu kila mtu anatakaga namba moja siku zote. Tulikuwa kwenye basi la tour, Harmonize aliongea kauli akasema kwamba kwenye maisha kila mtu anataka kuwa namba moja. Kwa watu wanapomsupport mtu msupport, lakini usiruhusu yani akajua mpaka zile mbinu ambazo zilifanya wewe ukawa pale ulipo. Sasa mimi hapo pale kidogo niko na tofauti. Kama ikasema umsupport mtu mpaka aje kidogo kwenye level zako, mimi sisupport kabisa. Mimi muoga sana. Mimi sisupport kabisa. Kwa hiyo hivyo yani.
Ndio maana umsupport mzee Bwax, nimelielewa hilo. Nice. Dulla Makabila anawashubukia sana WCB. Hii kauli huwa mtu akiisema au mtu akicomment, unawashubukia sana WCB. Kwako huwa unaipataje?
Unajua kuna vitu vinachekesha kwa sababu gani? Mimi labda nikwambie kitu kimoja bro. Mimi wakati naanza kukua mtaani kwangu, sawa? Yani ile ndo naanza kuupenda sasa mziki na nini, sawa? Nilikuwa na kitu kimoja labda ambacho kijui kwamba mimi WCB sio kama nawashobokea. Sawa? Mimi na WCB kwanza kabisa ni watu ambao siwezi kuwakwepa. Umeelewa? Mimi ni msanii wa Fela. Diamond ni msanii wa Fela. Diamond ndo mwenye WCB. Yaani ni kama watu ambao tumeshare baba. Naelewa? Alafu kingine wasanii wa Singeli wanaumia sababu wale watu ambao wanaoishi siku moja hata washikane nao hata mikono tu. Alafu mimi ndo wapo kwenye mzunguko wangu wa maisha ya muziki. Mimi huyo ambaye naona nina shobo. Sawa? Leo hii hapa mimi ndo naenda kuwakilisha sehemu nyingi sana. Mimi huyo ambaye naona nina shobo ndo msanii wa Singeli ambaye nina followers wengi na ndo ambaye nafuatiliwa. Sawa? Na ndo mtu ambaye najua afu sibahatishi. Yaani bwana nafanya. Yaani goma nivujishe nitoe official inaenda. Sawa. Kwa hiyo mimi wale kuwashobokea nitawashobokea, na sio wale yoyote anaweza kabisa huyu ana uwezo kunipigisha hatua. Mfano labda tuache masiara. Mfano sijawashobokea WCB. Sawa. Mimi Jakaya nimekutana naye, kanikutana naye Harmonize. Harmonize anatokea wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine Lazima ukubali tu kwamba lazima, yani connections zinatafutwa hivyo, sawa. Unavyofikiria kwa haraka haraka leo hapa Samatta anaweza akatoka na akaenda kumshobokea mchezaji tu wa mtaani. Samatta anaweza akafanya hicho kitu.
Unless anamfahamu.
Lakini yule mtaani ambaye anataka kuja kuwa kama Samatta lazima atamshobokea Samatta tu bwana bla. Tena sasa simshobokee Samatta. Pengine anaweza kumshobokea yani labda mfua nguo wa Samatta. Kama bwana mimi najua kucheza mpira bwana bro, nifanyie hivyo ili akutane na nani? Na Samatta. Umeelewa? Mimi kuna mwanangu tu Dulla Tale. Dulla Tale mimi yani Dulla Tale mwenyewe tu. Yani nilimuomba mtu nikutanisha Dulla Tale. Ile Dulla Tale nilipokutana naye, Dulla Tale kanikutanisha na Kwembe. Kwembe akanikutanisha na Tale. Tale kanikutanisha na Diamond. Sijui unanielewa vizuri? Ha? Kwembe anikutanisha na Tale, Tale kanikutanisha na Fella. Fella anakanikutanisha na Diamond. Yaani kwa hiyo kuna cheni fulani hivi ilitembea mpaka mimi leo hapo naona nakaa hivi, labda nimekaa hapa na Jakaya, leo niko na fulani, leo kesho. Yaani sio kitu kidogo kama wanavyofikiria ni wewe wao wakishavutaga huko madude yao hayo wanawavuta, wakishakurupuka tu wanaongea tunachojisikia kwamba Makabila wanashoboka hivi, sio wanashoboka, yani ile inawauma kinoma noma kwamba da huyu Harmonize umelini nakaa naye huyu Diamond kila siku namuona kwenye TV.
Nice.
Babu inaumiza hiyo. Afu kibaya zaidi sasa hawataki kuwa chini. Bwana Makabila sikiliza bwana mwanetu bwana, hebu nifanyie mpango bwana fulani bwana. 1 2 3. Sisi singeli yetu bado babu. Lazima tutumie connection za watu kama wale. Watusaidie na sisi tuweze muziki wetu tuweze kwenda. Umeona? Leo mimi hapa nikisema nikae eti nisubiri labda mtu kama Diamond aje kunishobokea, sawa? Au mtu kama Harmonize anishobokee, au mtu kama Mbosso, utakuwa ni uongo. Yaani hiyo ni lazima iwe hivyo. Yaani kuna vitu havikwepeki. Afu mimi shobo zangu babu zinanipa hela. Sasa wao ambao washobokei watu wana nini mpaka sasa hivi? Labda tukuulize wewe mwandishi.
So, hapana. Anyways, una date na
Afu niko na manager sasa, niko na manager. Niko na manager kabisa. Na hilo swala la kunishta kushobokea, hilo swala nilikuwa nalitaka sana manager. Kwa hiyo utamuuliza tena na yeye hilo swali.
Una date na Mai. Ni manzi mkali sana wa Kiarabu, ulimpataje?
Na ile manzi bwana, kuna sehemu nilienda kupeleka nyimbo kwa presenter mmoja hivyo radio fulani. Nilienda kupeleka nyimbo, nikiwa nje pale ndo nikakutana naye. Nakumbuka da, nilihaa sana mwanangu. Niliingia huko, nilitokea kwa mwisho siku nikampata.
No.
Akanipa vipengele nini kupima pima maukimwi da. Sija kupima ukimwi bro, nilivyoomba kwa hizo habari. Nakumbuka kwanza nilishia nguvu, yani kuanzia hapo kuja chini kote nilikuwa nimekata pumzi. Nikaona da, napimaje sasa ukimwi sasa, sikujiua huku. Unajua unaweza kujiua mwenyewe kwa mawazo. Lakini mwisho siku nikampigia simu Mkubwa Fella nikamwambia, boss kaniambia mwanangu kapime kwanza mwenyewe. Kama unao mblock. Kubwa alinishauri kiutu uzima tu. Kweli nikaenda mwanangu nikapima. Mara ya kwanza naingia kupima bro. Kwanza yule dada pale reception ananijua vizuri. Yaani sio kama mtu ambaye sio shabiki babu, huyo toka nakuwa.
Yake. Okay.
Umeelewa? Yaani mtu ambaye nikacheza na dada zangu, kwa ananijua huyu Abdalla Ahmedi. Kwa maana likitokea tu pale vulumu, balali naanza nyumbani, bwana mdogo wenu kaondoka hapa analia, ana ukimwi. Nitakuga ili uje kumwona yule sister. Lakini mwisho siku nikaingia mzee, nikatolewa damu pale. Muda wa kusubiri majibu nikahisi joto la ajabu na AC ziko tatu na zote zimefunguliwa. Yaani zote zinawaka AC, lakini nilihisi joto mpaka sasa nikataka nitoke nje. Mwanangu nalitoa majibu pale. Ananifuata yule dada ananiambia, "Mbona muoga wewe? Unaogopa nini Dulla?" Nikamwambia dada wewe acha tu. Sielewi, nimechanganyikiwa. Akanambia, "Uko sawa bwana. Uko negative." Nikamwambia negative ndio sielewi kabisa. Hebu nitwende kwanza.
Yake sawa.
Nipe kwanza lugha inayoeleweka, ndio maana negative naona kama unanichanganya. Au una matatizo mzima.
Nice.
Kwa nikaona kabisa hapa kweli. Mimi nikamchukua bibie, baadaye tukaenda kupima wote. Kupima wote tuko sawa, ndo nikaanza kuishi naye.
Nice.
Yeah.
Ana ujauzito pia. Kuna hizi stories za chini.
Ah, sidhani kwa kweli. Sidhani kwa kweli hilo naweza kalijibu meneja.
Sio kweli. Sasa manager anajuaje mambo ya mkeo bwana?
Haisi familia, hii familia lazima atajua tu.
Nice, on point. Tumepiga stories nyingi sana nje ya muziki. Mimi nataka nifahamu tukirudi da kuna ngoma yoyote inaachiwa baada labda ya mwezi wa Ramadhani.
Kwanza tulitaka tuachie tufanye kwanza video hii ya dua. Tumefanya nusu, nataka tuimalizie. Lakini kinachotukwamisha sisi ni muda, labda niseme hivyo, kwa sababu mzigo wote upo, director yupo tayari, washiriki wa muda wapo tayari, sawa, lakini naweza kusema ile siku ile kwamba leo tunafanya inakuwa zinatugharimu, yani kazi zinakuwa Zinaongozana. Kwa hiyo sisi kinatukosi kwa upande mmoja au mwingine. Lakini nikirudi tu da, natoa video ya dua, baada hapo naachia ngoma inaitwa Ongo.
Nice.
Nikitoa ngoma inaitwa Ongo, naachia ngoma inaitwa Goma la Mwisho. Nikitoa Goma la Mwisho, naachia ngoma inaitwa Kiti. Yaani mpaka Ramadhani kwenye chungu cha 12 13 na kwa ngoma kama 4. Na nina hakika zote zitaenda kusumbua. Kwa sababu ninachokionaga kwamba wasanii wa Singeli wote nyie nadhani nyie mnaona waanza kutoa ngoma hata 4 4.
Nice.
Babu mimi natoa moja tu. Yaani moja tu fumo. Babu muona kama ile pale dua. Dua ndo nyimbo inaongoza kwa viewers. Wametoa hao nyimbo zao zote mimi nimezisikiliza. Wana viewers 5000 6000. Umeelewa?
Unacheza 50,000 ngapi?
Baba na kama 56,000 55,000. Afu ni audio tu ambayo ina viji mkono tu. Yaani pale ndo tuna tofauti ya wasanii wa Singeli na msanii mkubwa wa Singeli.
Nice.
Yeah.
Point. Kipo ambacho ulitamani kushare kwenye interview ambayo tutapiga mimi na wewe. By the way, hiki hapa pia ni moja kati ya kitu ambacho nitamani kushare. Musa, ukiangalia hapo huyu jamaa ana tattoo imeandikwa Mkubwa Fella. Ni tattoo ndefu na uhakika ilivyokuwa inavyoandikwa uliumia. Kwa nini uliamua kuthubutu kufanya hivyo?
Ni mapenzi. Najua ni mapenzi yamepitiliza kwa sababu sijawahi kuchora tattoo babu. Hata siku hiyo sijawahi kuchora tattoo. Lakini nimejikuta tunafanya hivi sababu yule mzee mtu mmoja ambaye kanisaidia, labda niseme hivyo. Kanitoa kwenye maisha magumu mpaka leo nimekuwa Dulla Makabila, mpaka leo napendwa popote ninapotokea nanyosha vidole, lakini naamini kabisa bila nguvu ya yule mzee mimi nisingekuwa hapa nilipo. Kwa ni jambo zuri kwa upande wangu na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na yule mzee na mpaka leo amenisimamisha, na naamini kabisa nitaendelea kumheshimu na kuendelea kumpa heshima yake.
Done deal. Chochote ambacho ulitamani kusema, nikikutana na Danzo tukapiga story hiki nitakisema, afu ikatokea labda mimi nimepitiwa sija kuuliza. Hem, tushare na wana SamMisago.
Kikubwa tu kwamba usipende kunigombanisha na ndugu yangu.
Country boy.
Yeah, yule mimi ni ndugu yangu kabisa, ni kaka yangu na ni designer vile vile. Kwa usipende kunigombanisha naye, mimi yule jamaa sina tofauti naye kwa sababu mimi yule nashirikiana naye vitu vingi sana. Mara mwisho juzi alikuwa na UTI, mimi nilimpeleka hospitali. Kwa hiyo ni watu ambao tunasaidiana vitu vingi. Sipendi mtugombanishe kwa kweli.
Mara ya mwisho alikuwa ni Tai. SamMisago update.